Na mtazamaji wa Shutikali TV, sasa hivi tupo Mwanza na tumekuja kuiangalia game ya Yanga na Pyramid. Hapa niko na shabiki wa Yanga kile 5,000 na niko na mtangazaji wa Azam TV Baraka Mpenja. Tukianza na Baraka Mpenja, habari yako kwanza?
Niko vizuri.
Bana, nimeamka hapa, nimekuja hapa uwanjani mapema sana, naona vijana wa Mwanza wanapiga picha na wewe.
Nimefurahi sana. Unajua Wasukuma ni ndugu zangu na mimi nimefurahi kuona nao, naambia wawe ya kulumba. Yaani asante sana, na nimejisikia faraja sana kufika hapa Mwanza kwa ajili ya kazi kubwa ya kitaifa, na nafikiri mambo yatakuwa mazuri kwa sababu dawa ipo, imepakuliwa ya kutosha kutoka kabatini na mambo yatakuwa super sana hapo baadaye.
Voko lipo?
Voko ipo.
Bwana, mtarangi wa leo kwanza unauzungumziaje ukiwa kama wewe ni mwanamichezo pia unaweza ukawa ni mchambuzi? Kwa ufupi tu game ya leo, kuelekea game ya leo unaitazamaje?
Ni mechi kubwa, ni mechi kubwa yenye mvuto kwa sababu ni kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia ni mechi ya mtuano. Kuna mechi mbili nyumbani na ugenini, sio? Yanga anacheza nyumbani leo. Kahamisha mechi kutoka Dar es Salaam ameileta Mwanza ambako naamini kuna wanayanga wengi, na hata ukiangalia sasa hivi vibe ni ya kutosha. Yaani mashabiki ni wengi mapema wamejitokeza, naamini uwanja utakuwa full packed. Mashabiki watakuwa wengi na itakuwa ni mechi yenye mvuto mkubwa. Yanga ni timu kongwe kuliko hata Pyramids. Yanga ni timu ambayo imecheza mechi nyingi za kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika ambao leo wanacheza mechi ya mchujo, yani playoff, kwa ajili ya kutafuta hatua ya kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu nahisi Yanga wamejipanga vizuri na kocha mzee wa mifaranga mifedha mingi Papa Mwinyi Zahera na mimi atakuwa ameandaa vitu vizuri sana kwa ajili ya timu yake.
Mzee wa Polo.
Siku za nyuma ilikuwa na shida kidogo kwenye finishing. Ale kina Sydney, akina Sioma na akina Molinga ambaye hachezi leo kwa sababu ya kukosa leseni. Lakini ukiangalia kina Balinya amekuwa kama gari lake si halijawaka sana. Na mimi niliona mazoezi siku mbili tatu zilizopita amefanyia kazi kubwa sana kwa ajili ya watu kushoot, kustrike. Naamini magoli yatakuwepo leo, na mimi nitatangaza si chini ya magoli mawili matatu leo. Naamini hivyo itakuwa ni mechi nzuri sana.
Asante. Labda umejipangaje kwa ajili ya utangazaji kuwapa radha mzuri ya sauti kwa wana michezo ambao watakuwa wanacheza game ya leo?
Unaona watu wote wametuzingira hapa ni kwa sababu ya kazi tunayoifanya. Kipaji, kazi ni kwa ajili ya watu wanaotutazama. Mimi namfikiria yule anayetazama TV atafurahi vipi? Akifurahi yeye, akitabasamu yeye, ni jambo la heri na utukufu na mwendea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi binafsi nimejipanga vizuri na dozi yangu ile ile, vionjo vingi zaidi kwa sababu ni mechi ya kimataifa ya kiyangayanga. Kwa leo kuna vitu vya kijani na njano, rangi nakshi kibao, watu wasubiri baadaye, moto si wa kitoto.
Leo Balinya.
Balinya mbona hiyo ndogo? Kaza msuli Balinya.
Asante sana. Asante sana.